Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum watazamaji wa SHARKHAAN Online TV. Ni mimi Chief Executive Officer from SHARKHAAN Online TV, Sharkani Saidat Bey. Bana, leo tupo katika kituo hiki ambacho kinatoa malezi ya Tarbiyatul Islami. Madrasa hii iko katika mji wa Kilwa Masoko, na hapa pia ni miongoni mwa maeneo ambayo yanaendeleza ile elimu za dini, na ni madrasa maarufu kwa sababu wamefanya mambo kadha wa kadha, wametoa vijana wengi ambao sasa hivi wanafanya kazi ya Allah katika baadhi ya maeneo mbalimbali. Na tupo katika madrasa hii maarufu kama Madrasatu Imanul Islami ambayo imeasisiwa na Sheikh Abdullah bin Said wa Kiunjira, na leo tuko na miongoni mwa vijana wake ambao wanaendeleza gurudumu hili kuhakikisha kwamba wanaendeleza kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maeneo haya ya Kilwa Masoko. Na leo tutakuwa na baadhi ya maswali tumuulize hapa kuhakikisha kwamba tunajua namna gani ya kufanya, na sisi tumefika katika maeneo hayo tukiwa na maana kwamba tunatamani kujua namna gani wanaweza kuiongoza madrasa katika kipindi kigumu ambacho shekhe huyu ameweza kufariki dunia na wao ndo wana majukumu hayo ya kuendeleza darsa. Kwa hiyo tuko na ustadhi atajitambulisha ni nani na yeye ndo atatueleza namna gani ameweza kuweka mikakati kuhakikisha kwamba madrasa haiyumbi. Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watazamaji wa SHARKHAAN Online TV sasa hivi wanakufuatilia, wanakutizama kuhakikisha kwamba wasikie namna gani ambavyo wewe umeweka mikakati yako katika wakati mgumu ambao tunajua shekhe amefariki na wewe ndio uko hapa kuhakikisha kwamba unaongoza gurudumu hili na madrasa haiyumbi. Tunataka kujua kwanza ni nani jina lako, lakini vile vile utueleze ile mikakati yako ambayo umeiweka kuhakikisha kwamba imani Islamia irudi nyuma, iyumbi. Nataka kujua vitu kama hivyo. Kwanza jina lako ni nani kuhakikisha kwamba unaingia kwenye mada.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in wa ba'du. Kwa majina naitwa Aziru Dini Saidi Kiunjira. Ni ustazi wa Madrasati Imani Islamia maarufu Kiunjira katika mji wa Kilwa Masoko. Madrasa hii ilianzishwa na Sheikh Abdullah bin Saidi Kiunjira mnamo mwaka 1962. Lakini vile vile alifariki 2005 akamwachia mwanawe ambaye anaitwa Sheikh Said ibn Abdullah ibn Kiunjira, ambaye sisi ndo mzee wetu, ndo mwalimu wetu, ambao yeye amefariki mwaka jana tarehe 11 mwezi wa 10 2025. Lakini ameacha vijana wengi sana, ikiwa alikadhalika wanafunzi wake wakubwa, wanafunzi wake wote ndo ambao tupo katika kulishiriki jambo hili kuhakikisha madrasa inaenda mbele. Na mikakati yote manake ya madrasa ipo kwa wanafunzi wake wakubwa pamoja na familia yake, alikadhalika watoto wake. Lakini pia jambo ambalo lilokuwepo, hiki ni kituo cha kulelea watoto mbalimbali ambao tunasomesha hapa, alikadhalika kama vile watoto yatima. Watoto yatima hapa wanasoma bure, manake tuna nasari, lakini pia tuna madrasa kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo watoto yatima wanasoma bure, hawalipii kitu chochote kuanzia nasari mpaka hii madrasa. Kwa hiyo ndio hivyo, Sheikh Said ibn Abdullah ibn Kiunjira ametuachia madrasa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alitulea vizuri na alitulea kimikakati na alitulea kama kwamba duniani tunapita. Kwa hiyo hata yeye alikuwa anasema ipo siku yeye ataondoka. Kwa hiyo kama yeye ataondoka, sisi tutakaobaki tutabaki vipi? Kwa hiyo maandalizi alishafanya mwenyewe. Kwa hiyo sisi hakuna jipya ambao tunaliona, kwa sababu vile alivyotulea ndo vile jinsi tulivyo. Yeah.
Mashallah, majibu yako yamekwenda vizuri hasa, lakini mimi nataka kujua pia kwa niaba ya watazamaji, tumeona vijana wengi wanalelewa kwenye madrasa kama hizi wakiwa na umri mdogo, lakini wafikia umri fulani wanaacha ile malezi, yani ile tarbia wanakuwa wanaziacha. Wewe kama ustadhi wa madrasa hii, viaje mikakati yako kuhakikisha kwamba wale vijana ambao tunawalea kwa umri waliokuwa nao, lakini bado watakuwa wanaendelea na malezi yale mpaka watakapokuwa na umri mkubwa? Mikakati yako wewe kama ustadhi ikoje?
Mikakati ya kijana vile anavyolelewa tokea yuko mdogo na lengo akuwe vile vile alivyolelewa ni vitu viwili natakiwa vipee, yani mzazi pamoja na mwalimu. Mtoto analelewa madrasa akiwa vizuri, lakini akishafikia hatua za ukubwa, mtoto utakuta madrasa haji au umri wake tayari kashafika form 4 na kuendelea. Kwa hiyo kule inakuwa ni jukumu lake mzazi yeye kumwangalia, kwa sababu mtoto pindi pale anapokuwa anatoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine, anazungumzia hatua ya ukuaji, pale hadi tabia zinakuja zingine.
Sahihi.
Kwa hiyo pale mzazi yeye ndio jukumu lake kubwa kuhakikisha kumsimamia mtoto wake asitoke katika mafunzo yale ambayo alikuwa amefundishwa tokea uko mdogo. Kwa hiyo jambo kubwa sana ni mzazi, kwa sababu walimu wa madrasa wanakuwa na kazi kubwa ya kumfuma mtoto na mtoto anajengeka kidini. Lakini Lakini ukimwona mtoto anaharibika baadaye anabadilika, basi uko mbali na madrasa na mzazi wake hajaliangalia hilo. Kwa hiyo ni ushauri wangu, wazazi ndio wawe kipaumbele na wawe macho sana katika kuliangalia jambo hilo la watoto wao.
Neno la mwisho la kuambia watazamaji na walimu wote wa madrasa na wazazi wote ambao wanasomesha vijana wao kwenye madrasa hii au madrasa nyingine yoyote, neno lako la kuambia la mwisho na kuachia kauli yako, tunatamani kusikia.
Jambo la kwanza, napenda kuwaambia kwamba tuwahimize watoto wetu. Kwanza naanza kwa wazazi. Wazazi wajitahidi sana kuwahimiza watoto kufika mapema madrasa, lakini pia licha ya kufika mapema madrasa na kusoma Qur'ani nyumbani, kwa sababu muda uliokuwepo ni mchache sana. Watoto mashuleni wanatoka saa 11:30. Kwa hiyo madarasani wanafika saa 11:40 mpaka saa 12 watoto wanatoka. Kwa hiyo muda unakuwa mchache sana. Kwa hiyo asipo twalii nyumbani huyo mtoto, ndo maana kila siku anakuwa mzito. Kwa hiyo wazazi wawahimize kwanza watoto wakishafika shule, wakisharudi kutoka shule wafike madrasani kwa wepesi, lakini vile vile wakitoka madrasani wakifika nyumbani watwalii. Lakini vile vile jambo lingine, wazazi hawa hawa wanakuwa wazito kwenye masuala ya kidini. Wakiitwa vikao katika madrasa wanakuwa wazito kufika, michango hawatoi. Kwa hiyo sasa hivi waamke, wajibadilishe, tunaomba hivyo.
Na ndio ilikuwa itakayokuwa swali langu la mwisho, nikitaka nikuulize ipi changamoto kubwa ambayo unaipitia, lakini walillahi alhamdu umeweza kueleza vyema. Changamoto kubwa kwa wazazi kutolipia ada za vijana hususan kwenye masuala ya dini kwa haraka na kwa mapema. Mimi nadhani kwamba walillahi alhamdu tumeweza kuchukua maelezo mazuri. Watazamaji wa SHARKHAAN Online TV, tulikuwa na Ustadhi Aziru ambaye anaiongoza kwa sasa Madrasatu Imanul Islamia ambayo iko hapa Kilwa Masoko maarufu kama Madrasatu Kiunjira, na hivi karibuni inshallah kila mwaka kunapatikana ziara zake maalum ama shughuli zake maalum ya amma katika madrasa hii. Inawezekana ikawa imekaribia, lakini tunataka kujua tarehe kutoka kwa ustadhi, ni tarehe ngapi, au kama haijapangwa ni wakati gani ambao inaweza katufikia tena ile hadhara ambayo sisi tushaizoea. Wewe mtazamaji, inawezekana bado hujatuzoea, lakini mwaka huu inshallah tutakuwa live na SHARKHAAN Online TV katika hadhara hii ambayo itakuwepo kwa mwaka huu inshallah. Tunataka kujua shekhe, hadhara inakaribia au bado kidogo?
Hadhara inakaribia. Hadhara yetu iko mfungo 6 Jumamosi ya kwanza. Sasa itakuwa sawa sawa na tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka huu 2026. Lakini inshallah mwaka huu tutakuwa tuna wageni wengi sana wakubwa. Lakini pia tutakuwa na madrasa nyingi sana kubwa. Kikubwa ni uhai, tuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe salama. Lillahi alhamdu, tunashukuru.
Inshallah. Mimi kuna vitu waga navipenda sana nikiwa na madrasa tu Imanul Islami. Kuna namna ambavyo wananifurahishaga tukiwa katika hadhara. Lakini hilo sikusimulii. Wewe mtazamaji wa SHARKHAAN Online TV, zitakapofika wakati ama zitakapokaribia nyakati utakuwa mwenye kushuhudia ni kitu gani ambacho mimi wananifurahisha sana madrasa tu Kiunjira. Walillahi alhamdu, ni mimi Chief Executive Officer from SHARKHAAN Online TV. Tunasema kwanza wabillahi tawfiq wa hadha salam wal afwa minkum.